Kuna shambuliaji ambalo ni Kinu, kuna kiungo mkabaji ambaye ni Kinu, kuna kiungo mchezeshaji ambaye ni Kinu, kuna winga wa kushoto na kulia ambaye ni Kinu, kuna beki ambaye, yani wewe nani Lugano, usimchote ubaya. Nipe muda, ukifika tutaanza kuachia mashine moja baada ya nyingine. Kwa sasa tumerejea katika uwanja wa mazoezi. Tumerejea jana mara baada ya mchezo wetu dhidi ya KMC. Vijana akapata muda kidogo wa kupumzika na kula sikukuu na familia. Na jana tarehe 27 siku ya Jumatano tukarejea katika uwanja wetu wa mazoezi pale Mo Simba Arena, ambapo tutafanya mazoezi kwa siku hizi tatu, na tarehe 31 insha Allah tutaianza safari ya kuelekea visiwani Zanzibar kwenda kuwafuata, kwenda kushiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi. Lengo letu kwenye Kombe la Mapinduzi ni kuchukua ubingwa huo, na dhamira hiyo tunayo na uwezo huo tunao. Lakini vile vile niipongeze serikali ya Zanzibar, ya Mapinduzi Zanzibar, chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa ukarabati wa uwanja wa Amani. Ukweli ni kwamba uwanja wa Amani huko nyuma ulikuwa unatutia unyonge hata kupeleka timu, kwa sababu ulikuwa haukidhi kuchezewa na Simba Sports Club. Lakini baada ya marekebisho makubwa ambayo yamefanyika, uwanja ule sasa unakidhi kuchezewa na timu mithili ya Simba Sports Club. Sasa katika uwanja kama huo ndio uwanja ambao utauona ubora wa Simba, na kwenye ubora ndiko ambako unaona mnyama anakwenda kuchukua taji. Lengo letu Simba Sports Club sio tu kwenda kushiriki Kombe la Mapinduzi, ni kwenda kuchukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi. Timu kubwa sifa yake ikishindana shindano lolote, basi hiyo timu inatakiwa kuchukua ubingwa, hata kama ni shindano la kuuawa, yani bingwa anatakiwa kufa, basi Simba anapaswa kuchukua huo ubingwa, kwa sababu ushindi wa Simba ni faraja kwa watu. Watu wako mbali huko wanasubiri Simba ishinde wafurahi, na sisi ni timu ya watu, kwa lazima tukacheze kuwafurahisha watu. Lakini tunayatumia mashindano haya Mapinduzi kama sehemu ya mwalimu Benchikha kutesti sasa mipango yake. Najua mwalimu Benchikha ni kwa sababu tu ana mautaalamu mengi, lakini hajapata muda wa kutosha wa kutengeneza timu yake, ya kukaa na wachezaji wake. Sasa kupitia michuano hii ya Mapinduzi, mechi tatu za hatua ya makundi zitampa mwanya, mechi ya nusu fainali, mechi ya fainali, mechi tano hizi inshallah mwalimu Benchikha atakuwa ameongeza kitu kikubwa kwenye timu yake, kwenye kuifahamu timu yake, kwenye kufanya rotation, kwenye kujua nani anafiti wapi, nani yuko wapi. Kwa hiyo tukitoka kwenye Mapinduzi Cup tutakuwa tumekwiva vibaya mno. Tutakaporejea sasa katika ligi ya Tanzania pamoja na ligi ya mabingwa Afrika, huko sasa itakuwa ni doze kutwa mara tatu, yani ni wa wa wa.
Mara baada ya kurudi sasa wachezaji kutoka kwenye mapumziko mafupi, ni wachezaji gani ambao pengine hali zao bado haziko sawasawa? Maana yake tulikuwa nafahamu kuhusiana na baadhi ya wachezaji, pengine utuambie kama afisa habari, mkuu wa kitengo cha habari hapo Simba, ni wachezaji gani ambao wapo katika bado changamoto za kiafya?
Hatuna hata mchezaji mmoja mwenye changamoto za kiafya. Wote ambao wamemaliza mechi ya KMC wote wamefanya mazoezi jana. Wachezaji pekee ambao wanakosekana ni wale ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Kilimanjaro Stars. Kwa hiyo waliosalia wote tuko nao Bunju pale tukiendelea na program ya mazoezi.
Kwa taarifa hiyo unatuambia kwamba Kramo ni wakati wake sasa wa kuonyesha kitu katika mashindano ya Mapinduzi, kwa sababu afya yake itakuwa iko sawasawa sasa hivi.
Kramo ndo anaelekea katika ile miezi yake miwili kumalizia matibabu yake, na Januari hii mwanzoni insha Allah anatarajia kurejea, lakini sidhani kama anaweza akarejea na moja kwa moja kuanza kuitumikia. Lazima apate muda kidogo wa recovery hapo ya kuweka mwili sawasawa, kwa maana ya kupata muda wa kufanya mazoezi binafsi, na baada hapo mwalimu Benchikha na wataalamu wake ndio wataamua atakuwa tayari kuanza kutumika kwenye Mapinduzi ama baada ya hapo.
Tumesikia kuna vyuma vya nyuklia ambavyo unavileta hapo, kwa maana vinashuka hapo kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Ni vyuma kutoka wapi sasa? Watu waanze kufahamu, pengine kutoka Ulaya au Afrika.
Sio vyuma, ni vinu. Vinu vya nyuklia ndivyo ambavyo vinashuka ndani ya Simba Sports Club. Ni wachezaji ambao tuko katika mazungumzo nao ya mwisho mwisho kwa ajili ya kuwashusha Simba Sports Club, na punde tu mara baada ya kila kitu kukamilika tutaanza kumshusha mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo wapo ambao wataonekana kupitia michuano ya Mapinduzi na wapo ambao wataonekana kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa. Kiufupi ni kwamba tumefanya usajili kulingana na mahitaji ya timu yetu. Timu yetu tuliangalia tukaona wapi tuongeze nguvu, na Mwalimu Benchikha akatoa mapendekezo yake. Kwa hiyo hapa nazungumza nawe kupitia Sports HQ, majenerali wetu ambao wanaongoza vita ya usajili, nikimzungumzia Salim Abdallah Try Again pamoja na Murtaza Mangungu na kamati yao nzima ya usajili, wako vitani hivi sasa, wanamalizia mazungumzo na wachezaji kadha, na baada ya hapo tunaanza kuachia kinu kimoja baada ya kingine cha nyuklia.
Sasa hivi hivyo vinu havitaigawanyisha bahari tena, au vitakuwa ni vinu vya aina gani? Manake vile vya bahari kugawanyisha bahari bado imekuwa pale pale. Tukienda feri tunaona vile vile. Vipi tunaona vipi kwenye vinu vitabadilisha nini?
Wewe Lugano hauelewi mambo Lugano. Bahari kugawa haigawanyiki maisha milele, inagawanyika ule muda wa utambulisho wa mchezaji. Na bahari iligawanyika. Nenda Pemba huko kaulizie, utaambiwa bana bahari iligawanyika eneo la Nungwi pale. Kwa hiyo usitegemee uone mpaka uone wewe kwa macho yako feri hapa. Hapana, iligawanyika huko mbali kabisa Madagascar huko. Kwa hiyo ndugu yangu, vinu vya nyuklia ambavyo tunavileta hivi sasa ni watu shoka kweli kweli, kwa sababu huu ni usajili ambao pendekezo la scout, pendekezo la Mwalimu Benchikha, mapendekezo ya viongozi, mahitaji ya timu. And just imagine vitu hivyo vinne vimeambatana kwa pamoja na kumchagua mchezaji. Unadhani huyo mchezaji atakuwa ni wa aina gani? Lugano Israel. Kwa hiyo ni kinu kweli kweli ambacho kikitua Msimbazi shida zote zinaisha.
Ulizungumzia sehemu maalum ambazo mnaenda kuzisajili, zile ambazo zilikuwa na shida. Kila mmoja alikuwa anafahamu sehemu ya ushambuliaji ndio kulikuwa na shida. Kwa hiyo kuna shambuliaji la ambalo ni kinu cha nyuklia linataka kutua hapo Msimbazi.
Kuna shambuliaji ambalo ni kinu, kuna kiungo mkabaji ambaye ni kinu, kuna kiungo mchezeshaji ambaye ni kinu, kuna winga wa kushoto na kulia ambaye ni kinu, kuna beki ambaye, yani wewe nani Lugano, usimchote ubaya. Nipe muda, ukifika tutaanza kuachia mashine moja baada ya nyingine.
Ahmed Ally, ni kushukuru sana.
Asante sana, na nichukue nafasi hii kuwakaribisha wanasimba wote katika dimba la Azam Complex leo jioni saa 10 kamili. Simba Queens anashuka dimbani dhidi ya Baobab. Lengo letu ni lile lile, kuendelea kufanya vizuri kwenye michuano ya ligi ya wanawake. Mechi ya kwanza tulimpiga mtu bao 5 safi. Mechi ya pili hii leo tunataka kuendelea pale pale. Lakini vile vile nichukue nafasi hii ndani ya Sports HQ kuwaalika rasmi Wazanzibari wote, Watanzania wote kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi. Safari hii michuano ya Kombe la Mapinduzi imealikwa timu namba 7 kwa ubora Afrika, timu yenye mvuto kuliko zote barani ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, timu yenye thamani kubwa kweli kweli, timu yenye wachezaji mastaa na nyota haswa, timu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tarehe 31 Wazanzibari wote wakae standby. Tarehe 31 nyama anakanyaga Zanzibar, na kama haitoshi tunakwenda na nyota wetu wote kwenda kuifurahia Mapinduzi Cup. Kwa hiyo Mapinduzi safari hii itakwenda kudamsh, kwa sababu timu ya maana kweli kweli ambayo ni Simba Sports Club Inakwenda hapo.
Kuna msemo wako mmoja Ahmed Ally umeuzungumza kwamba Simba popote panapoitwa mashindano kwenye ubingwa, hata kama kuna ubingwa wa watu kufa, basi Simba nao wataingia kwenye shindano hilo. Kwenye shindano hilo.
Lengo letu kwenye Kombe la Mapinduzi ni kuchukua ubingwa huo, na dhamira hiyo tunayo na uwezo huo tunao. Lakini vile vile niipongeze serikali ya Zanzibar ya Mapinduzi Zanzibar chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa ukarabati wa uwanja wa Amani. Ukweli ni kwamba uwanja wa Amani huko nyuma ulikuwa unatutia unyonge hata kupeleka timu, kwa sababu ulikuwa haukidhi kuchezewa na Simba Sports Club. Lakini baada ya marekebisho makubwa ambayo yamefanyika, uwanja ule sasa unakidhi kuchezewa na timu mithili ya Simba Sports Club. Sasa katika uwanja kama huo ndio uwanja ambao utauona ubora wa Simba, na kwenye ubora ndiko ambako unaona mnyama anakwenda kuchukua taji. Lengo letu Simba Sports Club sio tu kwenda kushiriki Kombe la Mapinduzi, ni kwenda kuchukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi. Timu kubwa sifa yake ikishindana shindano lolote, basi hiyo timu inatakiwa kuchukua ubingwa, hata kama ni shindano la kuuawa, yani bingwa anatakiwa kufa, basi Simba anapaswa kuchukua huo ubingwa, kwa sababu ushindi wa Simba ni faraja kwa watu. Watu wako mbali huko wanasubiri Simba ishinde wafurahi, na sisi ni timu ya watu, kwa lazima tukacheze kuwafurahisha watu. Lakini tunayatumia mashindano haya Mapinduzi kama sehemu ya mwalimu Benchikha kutesti sasa mipango yake. Najua mwalimu Benchikha ni kwa sababu tu ana mautaalamu mengi, lakini hajapata muda wa kutosha wa kutengeneza timu yake, ya kukaa na wachezaji wake. Sasa kupitia michuano hii ya Mapinduzi, mechi tatu za hatua ya makundi zitampa mwanya, mechi ya nusu fainali, mechi ya fainali, mechi tano hizi inshallah mwalimu Benchikha atakuwa ameongeza kitu kikubwa kwenye timu yake, kwenye kuifahamu timu yake, kwenye kufanya rotation, kwenye kujua nani anafiti wapi, nani yuko wapi. Kwa hiyo tukitoka kwenye Mapinduzi Cup tutakuwa tumekwiva vibaya mno. Tutakaporejea sasa katika ligi ya Tanzania pamoja na ligi ya mabingwa Afrika, huko sasa itakuwa ni doze kutwa mara tatu, yani ni wa wa wa.